Kijana, unafanya nini hapa? Kuja hapa. Shika, shika, shika eh. Kuja, kuja, kuja hapa. Shika eh. Shika eh. Kuja hapa. Shika wewe. Kuja hapa. Shika eh.
Hivi.
Cameraman, shika eh.
Eh?
Kuja hapa.
Nimekuwa nikikupea attention yako yote. Shule unataka hii, I provide. Unataka kwenda out, I provide. So this is the out you are going. This is the ball umeenda kucheza.
Those are the results.
Hmm? This is the kind of shenanigans you have been going to do. How long have you been dating this
One.
One full year. Na nini ilikupush kwako?
Peer pressure.
Ni nini sikupei? Ni nini haupati nyumbani?
Anipea kila kitu but peer pressure.
Bado ni from your friend. Pia wao wanadate walimu.
Hawadate walimu but wanadate, so walikuwa wanaona for me ni so waliona yeah, yani like waliniinfluence niingie niende na yeye.
Mwalimu alikupatia ama wewe ulimpatia mwalimu?
Mwalimu ndiye alinipatia.
This is serious. Haungetafuta hata rika yako?
Peer pressure.
Juu naelewa adole, but haujaona hata rika yako. Sawa. What will you do about the ball now?
Sijui, definitely sijui, I'm confused.
What about your talent?
I don't know, maybe.
Masomo. Are you ready kuoleka?
Eh, akuambie. Kama kurudi kuoleka pia akuambie.
Hmm?
Uwarelease hai.
Kama uko ready kwa kumove na yeye sawa, I let you go. Uoleke kwako. Utaishi maisha venye. So hujui maisha huku nje very tough. Uone kama hata after kupata huyo mtoto kama atakujali. No, atakudump. Uko ready kuoleka?
Hapana.
Uko ready kuendelea na shule?
Eh.
Obvious, I'll take care of you. Uende shule. But as long as huyo mwalimu Kamiti si mbali. Yes. Mwalimu, uko ready kumuoa?
Yes.
No. That's a no. Umenyamaza.
What is silent? See you speak.
Umenyamaza, that's no.
Mwalimu ongea, ulikuwa na kiherehere, ulikuwa unaongea hapo, ulikuwa na pupo, ulikuwa unataka vita mara nini?
Ah, we na wewe usinyamazishange mdomo.
See you respond.
Form 3 now. Hiyo ni miaka 3 nimeinvest kwake. Juu namtakia maisha best. Ushamharibia. Uko na information that ako na mimba yako.
Hata ndio nimesikia saa hii.
So, utafanya nini na hiyo mimba?
Mimi nimesema niko tayari kulea.
Kulea.
Eh.
Lakini kuoa?
Kwa labda after shamaliza shule.
So, ukingoja amalize shule, utakubali kungoja ukiwa prison? Obvious, umeruin maisha yako.
Sasa nitaoa aje nikiwa prison?
Ushajua. The answer.
Ushajua consequence.
Mimi siwezi kubali umeruin maisha yake. Wewe unaita huko nje, yeye akiteseka, mimi nikiteseka kumsaidia. Yeah. Mimba hiyo ni 9 months. Ataendelea maliza mwaka huu. Next year atapumzika. The other year atarudi shule. Nitamsaidia kulea mtoto. But kitu yenye nitafanya nayo, I'll make sure wewe pia na wewe yeye akiteseka huko ama nikihangaika huko kumlea na kumsaidia mtoto, wewe na wewe unahangaika huko kula maharagwe na hiyo supu na hiyo ugali, huko jela. Huwezi ruin maisha ya mtoto wangu.
Na uenjoy maisha huku nje. That's unacceptable.
Mwalimu, mimi sisikii ukiongea. Si ujitetee, ujitetee. Sasa umekuwa bubu.
Sasa hapa hata sina kitu ya kuongea. Kaa hiyo ndio decision amemake na ameona iko sawa na yeye. Ni sawa, hata pia mimi nitafuata hiyo decision.
So you see, mimi naona tu the only solution ni kupeleka polisi. The rest we uamuliwe na charge. But how come umemharibia maisha man?
Hapana, hapana, si hivyo. Sasa nikienda police station by the way hata nishikwe. Na hiyo kazi yenye nilikuwa nayo huko ndio hiyo ya nini ya games nilikuwa nategemea.
Kwanza how comes?
Huko nitakula nini sasa?
How comes? How comes? A whole teacher. In fact, wewe ndio unafaa kutrain watoto vizuri to the right channel, alafu bado unamharibia maisha mazi.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, please. Please, I'm sorry. I'm sorry, please.
Kwanza tunajua it's not the first time, second, third. It has been happening severally. Hata in fact, the first thing ni kukushtaki kwa huyo principal wenu kwanza.
Hapana, pole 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 pole.
The principal should be involved kwanza.
Hapana, hapana.
Hmm? Hata in fact wewe kwanza leo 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 ndachukua vitu zako enda na yeye.
Please, tafadhali. Ah, tafadhali hapana, please, please.
Kama sio hivyo basi you hata wewe unajua ile struggle na struggle kukupeleka shule, ile struggle na struggle kabisa.
Ajifike hapo. I'm sorry. Pole. Sijui what I but please, I'm sorry.
I'm sorry walai. Tafadhali tu.
Sasa nikuuliza Shanice, unasema you are sorry. You are sorry and you are already pregnant. How does sorry help?
Mhm. Hebu niambie hiyo.
Elezee sorry na help aje and you are already pregnant.
This is total nonsense. Hata unamtetea aje? Are you in love with him? Unampenda?
Hata kama okay, I'm still love with you, but bado ukimpeleka jela na mtoto.
Hey! Do you know what love is?
So 16 years old unajua mapenzi ni nini?
Unajua mapenzi? Mimi mwenyewe unaniona hivi, sijaoa, naelekea 40.
Hey. Na mtu wa 16 ashajua love.
Ndo nikumudu wewe. 16 years pregnant from 3 drop out. Pregnant to who? Mwalimu. Umesema how old?
20.
20. Mwende mwanze maisha.
Hapana, please, please. Tafadhali.
Vitu ni ngapi?
Lakini I think we should visit that school so that principal should not
Mbili.
Ah, ah, please, please. Ah, ah.
allow 20 and below years teachers in the school bana.
Hata 20 is too young.
Hmm?
Too young. A trainer.
Ah, please. Mkienda shule tafadhali, mkienda shule.
Wewe uko na bright future. You secured yourself a team in US. Si ndio?
Please, please.
Si umesema hivyo?
Yes.
Ulisecure a team in US.
Yes.
That's what I wanted for her. A bright future huko US pia na yeye. Ai.
Sasa unajua umezima
Please, please.
Mambo ni ngapi?
ndoto, umezima ndoto zake.
Please.
Mambo ni ngapi?
Tafadhali ukienda kwa principal please.
Mambo ni ngapi? Ikuwe polisi ama umuoe.
Ukienda kwa principal sahi bana nitapoteza tu kazi yangu na hiyo ndio nategemea peke yake.
Mambo ni mawili, umuoe ama uende polisi.
Usifike hapo please.
Na before umuoe, kazi itaisha. Pia wewe usuffer, pia yeye asuffer.
Please.
Before I chip in, mtakuwa mmeteseka venye inafaa.
Isifike hapo please. Isifikie hapo.
Yeah, that's the only solution. Uko na solution gani basi? Give me your solution before I take my action. Nasikia mambo ni ngapi?
Please, please,
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Ah, tafadhali tafadhali usimtetee tafadhali tafadhali
Hata wewe achana nayo. Unamtetea kitu gani? Unamtetea kitu gani? Mambo ni ngapi?
tafadhali tafadhali.
Eh. Ama achukue virago vyake aende kwako.
Ah, please, sasa anaenda wapi?
please.
Mm.
Mimi nauliza swali.
Tafadhali.
Shaniza anasema please. Do you know the pain ya kulipa school fees then mtu anaenda kucheza na pesa?
School fees. Alafu unaenda hata kwanza wewe kwanza wewe.
Ah, please, usimshike tafadhali.
Leo unatoka kwangu basi kama sio hivyo.
Please.
Unamtetea. Enda uishi na yeye.
And utamchukua?
That's the only option. Utamchukua? No.
No.
So, yes.
Silent is no.
Kwanza I will make sure I ruin you before kwanza nianze hivyo vyote.
Ah, tafadhali tafadhali tafadhali. Ah, please.
Kazi naanza na shule. Principal must know this.
Ah, isifike kwa principal tafadhali, isifike kwa principal.
Your parents must know this again.
Ah, please.
Alafu hii kesi iende polisi.
Isifike kwa principal tafadhali.
Yes.
Isifike kwa principal, nitapoteza kazi yangu.
Ulikuwa unafurahi, ulikuwa una enjoy kumruin maisha yake.
Hapana.
Na wewe pia ulikuwa una enjoy kukaa na yeye. So utaenda ukae na yeye. That's the repercussion of what you've done. Mm?
Tafadhali isifikie hapo.
Una sister mdogo? Hauna. Si ndio? You said you're the last born. Kuna sister mdogo?
Hapana.
No. So you don't understand what it means
Huyu tunafaa tu tupee visit shule, tuone venye principal anaweza mvuta,
Hapana, mambo ya visit shule hapana.
Yes.
tumsimamishe kazi na ajue venye atalea huyu mtoto. We don't want to care whether atafutwa kazi ama hawezi
Ah, tafadhali
Hata kulea
kutafutwa kazi.
usifikie hapo.
utajua venye utalea, na pia polisi wataamua venye watakufanya.
Tafadhali, tafadhali. Ah, please usifikie kwa polisi, please.
Yes.
Hata nitalea mtoto aje nikiwa kwa police station. Nitakuwa nimeshikwa.
I don't know. Sitaki kujua.
Tafadhali usifikie huko.
Yes. Hata kama utamlea kwa street, shauri yako.
Tafadhali usifike hapo, please.
Hata kama utaenda wherever, wewe utajipanga as from now. Juu kwangu tena utakanyaga.
Sasa unajifanya unalia na venye ulikuwa na kiburi.
Utajipanga venye utalea huyo mtoto, utajipanga venye utafanya. But from now you are on your own.
Tafadhali tunamwacha na nani sasa?
Kwani wewe si ndugu?
Wewe venye ulikuwa na enjoy hivyo, ulikuwa na enjoy ukijua ni aje.
Tafadhali usifikie hapo.
You are on your own from now.
Tafadhali,
Na wewe hata wewe story yako ni tofauti na yake.
tafadhali, tafadhali usifikie huko tafadhali.
Wewe utaozea jela. Yes.
Bro, kwani wewe kuangalia side effects za hii story wakati before upeleke huyu mtoto pale kwa bro, under age 16, si ungeenda tu uangalie malaya tao ulipe 50 bob.
That means you started dating with her akiwa 15.
Ah, tafadhali. Please.
One good year. Mumekuwa tu mkifanya hivi. Eh? Nimekuwa nikikupea attention yako yote. Shule unataka hii, I provide. Unataka kwenda out, I provide. So this is the out you are going. This is the ball umeenda kucheza.
Those are the results.
This is the kind of shenanigans you have been going to do at school.
So volleyball walikuwa wanacheza kwa hiyo kichaka maybe.
That was the volleyball you've been training for.
Ah, tafadhali.
Hii ndio maisha umeitamani. So go ahead, go have it.
Ah, please. Sasa nini hiyo sasa?
The fun you wanted. Hata na waste time kukaa hapa. Huyu angekuwa saizi ndani.
Ah, please sana unanipeleka ndani sasa.
Eh?
Ai, sasa nitakuwa nitaprovide aje tena?
This is serious maze. This is serious.
Dadhi huo koda webaka ni. Noma sana. Na wewe tuambie tu venye itakuwa. Sasa
What's your decision? Umeamua nini?
umeamua nini mwalimu?
Umeamua nini?
Ah, ni sasa nilikuwa niamue decision gani tafadhali? Sijui ni decision gani nitamake.
Unataka nini?
Mwalimu, you are so funny. You are so funny.
Unataka kufanya nini na yeye? Utaki kumuoa? Utaki kwenda ndani? You want just to enjoy your life. Kuharibia wengine maisha.
In the name ya kuendelea kufunza kuteka.
Kuendelea kufundisha. Take advantage of young kids.
How can you say that una take care ukiwa shule? Si utapiga exercise. Na huyu ateseke, brother yake ateseke na msichana.
Ah,
Teseka sitateseka juu mimi naanza maisha yangu upya. Huyu atatafuta venye atakuja kwako.
Hey,
Juu mimi sinaye siwezi kaa na yeye tena.
sasa aje sasa aje.
fanya hivi, tumekupea msichana ndo huyu. Brother yake amrelease. Kama unataka kuenda kwa polisi pia shule ukuje. So brother yake amrelease, utake care sasa mwanze maisha.
Ehe. Mwanze maisha.
Ushamharibia maisha sasa. Hata shule hizi enda na mimba.
Basi hiyo maisha imeharibika, muendeleze kuharibiana wenyewe.
So akuwe bibi.
Na mimi pia I will make sure pia mimi nimekuharibia venye umemharibia yeye.
Hapana.
The principal must know.
Ah, hapana, please ikiwa principal nitafutwa kazi tafadhali.
Juu hauta take advantage ya mwanafunzi mwingine tena. Hauta take advantage of any other student.
It will be a lesson.
Let it be a lesson for you and any other person mwenye ako na that
Tafadhali ikiwa principal nitafutwa kazi na huyo kama nini. Tafadhali.
Sasa ukitegemea huku, mbona ungetegemea maisha ya
tabia. Wewe umeenda mpaka US, mimi nataka pia aende mpaka hiyo US.
Yeye ajitetee. Wewe ulishaenda US ukapata kazi ukaajiriwa kama mwalimu.
Wewe sasa umeamua kumharibia yeye.